Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo nina topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba ndoto hizi saba zinaonyesha kwamba wewe by nature ni bilionea, utakuwa tajiri mkubwa hata kama leo unaishi kwenye maisha ya kimaskini. Hizi ndoto kama zikiwa zinajirudia mara kwa mara, jua Mungu ameandaa ukuu na nyota ya kung'ara ya kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakuambia, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza awe amepanga mpango mkubwa juu yako, lakini wanadamu wengi hatujui. Sasa unapoota ndoto hizi saba usipuuze, kwa sababu Mungu ameandaa kitu kikubwa sana ndani yako. Ndoto ya kwanza ni ndoto ukiota mbingu ziko wazi, lakini pia ukiwa unasali au ukiomba. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amepokea maombi yako, anapokea maombi yako na anahitaji kukubariki. Mbingu kufunguka ni ishara ya baraka, neema, ushindi, kibali na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Kuomba ni ishara na ni tiketi ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Maandiko yanasema ombeni lolote nanyi utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Kwa hiyo ni kupitia kuomba unapata, ila ukiomba kwa imani. Kwa hiyo unachotakiwa unapoota hivyo, hakikisha ukiamka unaomba kwa imani na ukiamini kwamba Mungu amekusikia na amefungua mbingu kwa ajili yako. Ndoto ya pili, unaota umevaa nguo na viatu vipya. Vitu vipya ni ishara ya utukufu, utakatifu, neema, kufanikiwa, kupata fursa na kufunguliwa marango. Unapoota umevaa nguo mpya ni ishara ya ulinzi, neema na kuzidiwa. Viatu vipya ni ishara ya heshima na ulinzi wa kimungu. Ina maana kwa chochote utakachokifanya Mungu atakuwa upande wako na kukubariki na kukuzidisha. Ndoto ya tatu. Ndoto ya tatu, unapoota matunda mengi yameiva na upo unayakusanya. Matunda huwa ni ishara ya baraka za Mungu, neema ya Mungu na matokeo yasiyo ya kawaida. Unapoota matunda yaliyoiva ni ishara kwamba neema ya Mungu sasa imeshafikia. Sababu unapoota matunda yajaiva, ina maana ni ishara kwamba ni kweli utafanikiwa, lakini unahitaji kuongeza jitihada na juhudi. Lakini matunda yaliyoiva ina maana ni wakati wa mavuno, ina maana Mungu ameshakufikisha wakati wako wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Ndoto ya nne ni ndoto unanunua gari, viwanja au nyumba nzuri na za kupendeza. Mungu huwa anawabariki watu kupitia ndoto. Ukifuatilia Suleimani alipewa hekima kupitia ndoto. Wakina Ibrahimu walipewa watoto kupitia ndoto, akabarikiwa, akamwambia utakuwa nyota na utazaa, utakuwa kama mchanga wa bahari. Lakini hayo yote yalifanyika kwenye ndoto. Daniel kupitia ndoto aliweza kufanyiwa vitu vikubwa. Lakini pia maisha hapa duniani, ndoto huwa zina nguvu kubwa na ndio sehemu Mungu anakubarikia. Ukiona hivyo, jua Mungu ameshakupa. Unachotakiwa ni kupokea na kuchukua hatua ya imani na kuamini kwamba Mungu ameshatengeneza njia pasipokuwa na njia. Ndoto ya tano ni ndoto ukivua samaki wengi wabichi. Ndoto ya kuvua samaki, samaki ni ishara ya utajiri, kuzidiwa, mafanikio, ufungulivu, baraka na neema na kibali na kuzidishwa na Mungu. Unapoota ndoto ya samaki wabichi wengi ukiwavua, ina maana Mungu ameshatengeneza njia kwamba chochote unachokifanya Mungu atakibariki na kukifungua na kukipa kibali kisicho cha kawaida. Lakini ndoto ya sita ni ndoto upo unahesabu hela nyingi sana kwenye ndoto. Hela, pesa ni ishara ya utajiri, mafanikio, kuzidiwa. Ina maana pesa inaweza kuwa ni majibu ya kila kitu kama kitabu cha Mithali inayosema. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 45:3 anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa hiyo Mungu hapo amekupa hazina za gizani na nataka ufanikiwe. Pia ukisoma kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 9 mpaka 12 anaonyesha kwamba Yesu akamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 2:6-9 anakuambia pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Lakini saba na mwisho ni ndoto ukiota mvua inakunyeshea nyingi.
Mvua huwa ni ishara ya baraka, neema, utajiri na mafanikio. Unapoota mvua inakunyeshea, ina maana Mungu anafungulia baraka juu yako, neema juu yako. Ina maana Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye kinyume chako? Lakini pia maandiko yanasema baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Lakini pia maandiko yanasema nitakunyeshea mvua ya baraka. Kwa kumbe mvua ni ishara ya baraka. Kwa unapoona umenyeshewa mvua, ina maana Mungu anakutakasa ili akakubariki. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua, chukua hatua ya imani. Soma Isaya 60, soma Isaya 45:3, soma Hesabu 20 na Hesabu amini, soma kitabu cha Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, soma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, na mwisho malizia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, na Mungu atakufungulia marango na kukubariki zaidi na zaidi. Usiogope jambo lolote. Mungu anapokuonesha kitu kwenye ndoto, ndo uhalisia wa mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya imani ili Mungu akakubariki na kukuzidisha. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.